Naam, ni siku nyingine tena ya Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV kuweza kukufahamisha mambo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa jijini Tanga katika maeneo mbalimbali. Tunakuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali. Leo tuko katika eneo hili la stendi mpya ama stendi ya Kange, wengi ambao wamezoea kuita hivyo. Katika stendi hii bwana, kuna vitu vingi ambavyo utatamani kuweza kuviona, hatuwezi kukuonyesha, tutakwenda kupiga story tofauti tofauti, lakini kama mazingira ambavyo yanajionyesha yenyewe. Hapa niliposimama kuna magari ambayo yalikuwa yakielekea Mombasa, lakini kwa sasa hivi hakuna magari, na hata pia pembezoni yangu pia kuna mgahawa ambao ulikuwa ukitumika sana na abiria ambao wamekuwa wakielekea maeneo tofauti tofauti, lakini kumekuwa na uhaba wa abiria katika eneo hili. Tutaweza kufahamu chanzo ni nini, sababu ni nini, lakini vipi na masuala mengine ambayo yanaendelea hapa katika eneo hili la stendi mpya. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye anasababisha yote haya nyuma ya kamera ni Shabani ambaye ananifanya mimi kuweza kuonekana vizuri. Tutakufahamisha mengi kutoka hapa hapa katika stendi ya Kange ama stendi mpya kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV.
Kipindi hichi kweli kuna changamoto kwa sababu unakuta abiria ni wachache, labda gari linatakiwa liondoke saa 4, unakuta linaondoka saa 7. Kama gari linatakiwa liondoke, kwa mfano kama ile hapa ilitakiwa liondoke saa 4, linaondoka sasa hivi saa 6:30. Kwa changamoto hiyo ipo.
Na vipi kwenye magari hapo ni madereva pamoja na makonda hao wanawapa zile vile vitakasa mikono kuweza kuambia kwamba inatakiwa mchukue tahadhari kulingana na ugonjwa wa corona?
Wanatuambia, lakini kila mtu anakuwa na vya kwake. Kwa mfano kama mimi na sanitizer yangu naitembea nayo kwenye pochi, kila baada ya muda napaka.
Je, ni kitu gani ambacho labda ukitoka hapa Tanga sio ukielekea Moshi kukutana na mtu ambaye bwana mimi nimefika Tanga nimekutana na vitu hivi, uweze kumshawishi mtu mwingine aweze kuja, kitu cha tofauti ambacho umekiona?
Kitu cha tofauti ni ukarimu wao.
Mkoa wa Tanga na Moshi upoje jinsi ambavyo umeweza kuona?
Tofauti yake Tanga, yani kwa mfano kipindi hichi cha mfungo, naona watu wamepungua, biashara ndo kama hivi, naona mteja ndo mimi peke yangu hapa hivyo. Nimeona tofauti hiyo, lakini kule pamoja na huu mwezi, lakini mambo yanakuwa yamechangamka.
Hapa kama mimi binafsi mishangu ni kama unavyoiona hapa, ni kapu ili hapa lina familia ili, na napambana kutokana ili ni pambana zile changamoto ambazo kwa sababu mtoto atahitaji kula, mtoto atahitaji avae pempasi yataka 500, ni kila siku inavyoenda ni matumizi yanazidi kuongezeka. Afu ukiangalia changamoto ya kazi ni ngumu, wewe mwenyewe unahitaji yule ulipe kodi, changamoto ni ngumu, lakini tunapambana vile vile, hali ya kuwa tunasema kwamba kama hili lazi limeletwa na Mwenyezi Mungu litaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio mimi tu kwamba nachanganyikiwa kwa kazi hizi, ila hata mheshimiwa mwenyewe huyo Magufuli sasa hivi anatupambania atuweke katika hali ile kama ile ya mwanzo, kwamba tukae kwenye sekta ambayo imetulia, kwa sababu hata mimi sasa hivi nikiangalia gari, huyo mwenye gari yake naye pia anawaza gari isipotoka na abiria hiyo hapo anawaza abiria toka asubuhi mpaka jioni, shangaa kila gari inatoka na abiria watano, abiria wanne, wanafaulishiana, bwana leo zamu yako kama zamu ya Mudi, leo zamu ya Tashirifu, wanaambizana ili wapate riziki. Kwa hiyo sasa hivi hali ni ngumu, gari za Mombasa ndio hivyo ziko natupa hela sasa hivi, lakini sasa hivi hazipiti kwa sababu ya majanga haya hapa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama mimi ningekuwa nimekata tamaa, hata mimi ningekuwa nimeenda shamba, lakini ukiangalia mziki ni ule ule. Utaenda vipi shamba wakati huna kitu ambacho umewekeza? Na mimi nimekuja kutafuta maisha, lazima nirudi na mtaji. Kulima pia kunataka mtaji. Siwezi kurudi nyuma, napambana mbele kwa mbele.
Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Bwana kuita nani?
Mimi naitwa Juma.
Bwana Juma ni mwenyeji wapi? Tanga hapa hapa?
Wa hapa hapa Tanga.
Wilaya gani mwanangu?
Mimi Msambaa.
Mimi nataka unipe kidogo mwanangu salamu ya Kisambaa inakuwaje kwaje? Yani mtu umekutana na mtu for the first time unataka kumsalimia, ni labda ndo umerudi sasa kule Sambaa, sasa sijui ni sehemu gani. Salamu zinakuwaje?
Unaweza ukamwambia sasa.
Kwa mfano unaingia katika nyumba ya mkwe wako, unataka kumsalimia vipi kwa mkwe yani?
Kwa mkwe. Salamu zipo nyingi. Kwa ukifika kwa mkwe pale bwana, salamu inakuwa kubwa sana. Ukifika pale. Fika pale unasikia mgosha, hema ya hezumbe, zamene. Hapo hapo ndo inaendelea mambo mengine hapo.
Sasa wewe Kevin ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kike?
Wa kike ukienda pale wewe ukishapiga unapiga tu hodi pale. Sio changamoto kwa sasa hivi ni kubwa. Hali zimekuwa ngumu kutokana na huu ugonjwa. Na isitoshe mvua pia hii na ile Ramadhani, hali zimekuwa ngumu kiujumla.
Ndugu yangu wewe mjanja. Wewe si mjanja ndugu yangu.
Mimi mjanja.
Sasa mwanangu, mimi na swali moja nataka nikuulize tu hapa chap la kiujanja zaidi ili niweze kujua kwamba wewe mjanja, ili tuende wote sawa. Hivi kuna tofauti gani kati ya tende sheki na tende?
Kwamba kuna tofauti gani ndani ya tende sheki, kati ya tende sheki na tende? Utofauti upo. Ushataja tende sheki na tende, yani hapo ushatofautisha vitu viwili tofauti.
Tofauti wake sasa ni mimi nataka uniambie. Maana mimi nasikia sikia tu tende sheki na tende, sasa nivijue viwili vipoje.
Basi naweza nikasema kitu hicho sina elimu nacho. Kitu hicho sina elimu nacho.
Sasa wangu sema niambie kuna tofauti, sasa mimi nataka niambie tu mwanangu tofauti tende sheki ipo hivi na tende iko hivi.
Mimi nimetofautisha hivyo, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tende tuseme, umeona kama hizi tende alizokuwa nazo mwenzetu hapa. Hii hapa hii hapa. Hii hapa watu wanaita tende. Kuna ile tende sheki nyingine zile zinazokaa moja moja zile.
Bana ndio hivyo. Tende sheki inakaa moja moja, tende ya kawaida zinaungana. Kutokea hapa eneo la stendi mpya Kange. Bado tunaendelea kupiga story na tofauti tofauti. Na tupo katika moja ya mabasi ambayo yanaelekea jijini Dar es Salaam. Na nimekutana na mhusika ndani ya basi hili, aweza kupiga naye story mbili tatu hapo tuweze kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Bana vipi ndugu yangu?
Safi kabisa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Ananiita Bwana Chochi.
Chochi ndio jina maarufu.
Hili ndio jina maarufu ukija stendi ya Kange hapa.
Bana Chochi, wewe gari gani ambao unafanyia kazi?
Mimi ni hii basi ya kampuni ya Mudi Bus. Safari zetu tunaanzia Maramba, Tanga mpaka Dar es Salaam.
Bwana nataka tuambie kwa sababu wewe ni unasafiri sana na basi hivi. Changamoto vipi kipindi hiki?
Changamoto ndugu yangu ni abiria. Sasa hivi abiria imekuwa ni shida sana kutokana na hii hali ya janga la corona tulilopata la kidunia. Sasa hivi usafiri kila mtu naona kama wanaogopa ogopa hivi kusafiri. Kwa hiyo kidogo hali ngumu.
Kwa mfano wale ambao wanasafiri sasa mnakuwa mnawapa, yani ile mnawashawishi vipi ili waweze kusafiri kipindi hiki? Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye anatamani kusafiri lakini anashindwa kuweza kusafiri.
Nafikiri kipindi kama hichi ndugu yangu hakuna kushawishika, ila kama alivyozungumza mheshimiwa wetu Rais kwamba kila mtu afanye kazi na mambo mengine tuzungumze kama vile unasafiri katika usafiri kama ni muhimu na safari yako uende kwa umuhimu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, sababu sasa hivi hakuna shule ambazo labda zimefunguliwa au vipi, biashara zenyewe hata mitaani ukienda zimekuwa ngumu. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wengi sasa hivi wamekuwa waoga oga kidogo ndugu yangu.
Kuna abiria ambaye yuko nyumbani anatamani kusafiri ajua kwamba sasa nikifika kwenye gari ya Mudi nitakuta ile labda nitanawa mikono, nitakuta sanitizer vipi?
Sawa, huduma hii tunatoa kila basi na tunashukuru uongozi wetu wa stendi. Pia ukija kwenye mageti kule, kila sehemu kuna ndoo za maji safi na yenye dawa kabisa, unanawa, na sisi wenyewe tunatoa ushauri huo, na ukifika hapa tunakupaka sanitizer, unapanda na barakoa. Sisi ndio wa kwanza kuambia abiria ni lazima wanunue barakoa. Kama umekuja nayo sawa, na kama hujakuja nayo ni lazima ununue.
Yes, bana, hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya Thinkers TV kutoka maeneo haya ya stendi mpya, maeneo haya ya Kange. Umepata kufahamu mengi kutoka katika eneo hili, kuna mengi ambayo tumeweza kufahamu. Wewe unaweza ukaniambia tofauti kati ya tende sheki na tende ya kawaida iko wapi? Tumeweza kupata mambo tofauti tofauti, lakini pia tumeweza kufahamu kwamba kwa wasafiri ambao wanasafiri kwa kutumia mabasi, vitu gani ambavyo wanatakiwa kuweza kuvifanya kabla hajaingia kwenye basi. Tumeweza kuona kwamba ni lazima uwe mna barakoa, na kama huna lazima uweze kununua, lakini sanitizer pia zipo katika maeneo haya. Kwa hiyo watu wanaendelea kujikinga na ugonjwa huu wa corona, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari zaidi kuendelea kujikinga sisi na kuwakinga wengine. Na bana, mimi ni Chris Kiondo, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Shabani, lakini amesababisha swala hii kwenda vizuri kabisa ni Nelson Mandela kutokea Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, bye bye.